Habari mpenzi mtazamaji wa CMB Bright TV, karibu tena katika kipindi pendwa kabisa, kipindi cha Jinsi na Jinsia, kipindi ambacho kinakupa fursa wewe mtazamaji na wewe unayetutazama na kufuatilia vipindi vyetu kujifunza mambo mbalimbali yanayohusu jamii yetu. Na kabla sijataja mada yetu ya siku ya leo, na kwenda kuwatambulisha timu nzima, nikianzia upande wangu wa kulia,
Official Jivan.
Beatrice Mwijage.
Mwana Jambe.
na mimi nayeongozea kipindi hiki ni Simba Jike. Karibu tuungane pamoja. Na mada ya siku ya leo inasema kwamba ni kweli kumpeleka mtoto baby class ndio chanzo cha kukosa maadili. Yaani mtoto anapopelekwa, mtoto mdogo anapopelekwa baby class ndio chanzo kikubwa cha mtoto kukosa maadili. Sijui wewe mtazamaji unasemaje, lakini ungana pamoja na sisi mwanzo mpaka mwisho. Pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment ili uweze kuwa pamoja na sisi. Karibu, nikianzia kwa Madam G.
Kwanza swali lako sijaelewa. Umemaanisha kuna baby class ile anaenda kwa day anarudi nyumbani, ama unamaanisha ile anapelekwa huko moja kwa moja kwa wiki anaenda kuchukuliwa?
Tunamaanisha wote, yani tunamaanisha wote watoto wadogo wanaopelekwa baby class inachangia wao kukosa maadili. Haijalishi amepelekwa boarding au anaenda kwa wiki au anaenda na kurudi.
Kwa upande wangu mimi hapo ni ndo maana unakuta mtoto anavyolelewa huko, unavyompeleka huko shule, analelewa mazingira tofauti. Baadaye akirudi nyumbani nao pia unamlelea mazingira tofauti. Kwa hiyo hapo anakuwa mtoto anachanganyikiwa, anakuwa na tabia zote mbili. Kwa hiyo hata sometimes ukimwambia acha hicho kitu, hawezi kuacha kwa sababu huko alipofundishwa ni tofauti na wewe unavyomfundisha. Ndio unakuta akiwa mtu mzima anakuwa ana vitabia tabia vya ajabu. Kumbe hivi vitabia tabia vya ajabu amejifunza huko shuleni. Lakini wewe mzazi ukimlea mtoto wako ukamfundisha maadili haya, mimi ndo maadili nataka, atakuwa na hayo hayo maadili.
Lakini na kule wanafundishwa maadili.
Sasa kule hawawezi kumfundisha vitu vyote, kwa sababu hawawezi kumfundisha vitu vyote. Wamfundishe kusoma, unamfundisha tabia hawawezi. Kwa hiyo kuna vitu wanaviona kwa mtoto, lakini hawawezi kumwambia mtoto aache. Ataenda atafundishwa na mama yake.
Ndio, karibu Madam Beatrice.
Mimi kwanza naomba niseme kitu kimoja kwamba malezi ni malezi.
Ndio.
Iwe umelelewa nyumbani, iwe ni shuleni, iwe ni baby class. Malezi ni malezi popote pale. Kwa sababu kwanza wale wanaofanya baby class wamesomea vile vitu. Ndio maana wanakwambia mimi nina uwezo wa kulea mtoto wa mwaka mmoja na nusu mpaka 3. Mwingine anasema kuanzia miaka 5 na kuendelea. Kwa hiyo wamesomea vitu tofauti, wanajua jinsi ya kuhandle. Anaposema G kwamba mtoto anakuwa na vitabia tofauti, hapana. Pia yule anayeanzisha baby class au shule yake ya boarding hawezi kuruhusu reputation yake ikaharibiwa kwa watoto kuwa na tabia mbovu.
Yeah. Kwa sababu anakuwa amesomea.
Yes. Kwa hiyo yeye atajitahidi kukemea zile tabia mbovu ambazo wako nazo watoto ili awajengee, ili aendelee kupata watoto, wazazi waendelee kuamini kumpelekea.
Lakini wewe kuna tabia unataka kumfundisha mtoto, utakuwa huwezi kumfundisha kwa sababu mtoto yuko huko.
No, mtoto si anarudi jioni.
Hata kuna wale mtoto anapelekwa anaenda kukaa huko boarding, anaenda kuchukuliwa baada ya miezi 3.
Bado atarudi.
Samahani Madam Beatrice hapo naomba. Umesema kwamba malezi ni malezi, sawa. Nao wanaofanya kazi ya kuwalea watoto, wafanyakazi wa kule, walimu, wamesomea, wame experience na hivyo vitu, sawa.
Ndio.
But yule pale anafanya ile ni kazi. Anavomlea yule mtoto ni tofauti na mama jinsi unavyomlea mtoto wako binafsi, umeelewa? Alafu make sure kwamba yule pale ana watoto wengi, si wa kwako tu. Unakuta shule ina watoto zaidi ya 20, 30 mpaka 50. Alafu wafanyakazi ni wachache, umeelewa? Kwa hiyo watashindwa kutake care watoto wote. Then nadhani kila jamii inakuwa na maadili yake, kila mtu anatamani mtoto wake akue katika staili hii na hii na hii. Kwa hiyo kule hawawezi, watawafundisha kitu kimoja, umeelewa? Mkiingia wote kusalimia ni shikamoo, imeisha hiyo. Watoto wote watakariri ni shikamoo. Wewe nyumbani kwako mtoto wako anataka Akusalimie tofauti. Mama, habari za asubuhi, umeshindaje hivi? Hamna hicho kitu.
Mimi sikatai unavyosema, hakuna mtu aliyesema kwamba ukimpeleka mtoto baby class uache kumfundisha akirudi nyumbani.
Umeelewa? It's okay. Kwa hiyo namaanisha kwamba inachangia, baby class inachangia sana kuharibu watoto kwa sababu hawapati vile vitu vyote.
Mimi sioni kama inachangia, labda mzazi ukijisahau.
Alafu sasa hivi wazazi wa sasa hivi anatoka asubuhi kwenda kazini, umeelewa? Mtoto anatoka kwenda shule, anafuata na school bus. Mtoto anarudi saa 12, saa 1. Mzazi anarudi saa 2 usiku, anakuta mtoto kalala.
Unaona, kwao ni uzembe wa mzazi, sio baby class.
Sasa
Sasa hapo ni uzembe wa mzazi. Mtoto anaporudi
Sikia sasa, asingokuwa anampeleka na asingompeleka baby class, huenda angekuwa anafanya nini? Mzazi akiwahi kurudi hata ile saa 2 mtoto anarudi, kwa
Subiri.
basi
sababu unakuta
Embu
hiyo ni makosa
mtoto akiwahi kurudi,
ngoja.
yake. Sasa hiyo ni makosa yake, sio ya baby classes.
Hivi embu ngojeni kwanza. Subiri nikuulize kwa sababu mimi naamini mzazi anapompeleka mtoto baby class, kuna mwingine ule mtoto sio kwamba anaenda kusoma kule, sawa?
Ndio.
Kuna wakati mwingine mzazi anakuwa amebanwa. Yani hana, yani labda kama mimi ninaingia kazini, ninatoka natakiwa niende kazini asubuhi. Nikienda asubuhi labda natakiwa nirudi saa 8 mchana. Mwanangu nitamwacha na nani? Nitamwacha na mdada wa kazi. Je, nikimwacha na mdada wa kazi itakuwa ni usalama kuliko kule ambako nimempeleka kule kwenye baby class?
Lakini hujui, unakuta yule mtoto anavyokuwa, si haumlei kwenye maadili, anakuwa baadaye unaweza kumwambia nenda dukani. Mtoto ukimtuma dukani anaenda kukaa masaa 6.
Sasa mimi hapo
Anaenda
Sasa hiyo inategemea.
tukubaliane, nakuuliza G, mtoto anavyoenda baby class haimaanishi wewe malezi yako humwache.
kukaa masaa 6 na umemtuma.
Anaporudi mkumbushe ule wajibu wake kama mzazi anaporudi nyumbani.
Kuna wazazi wanapeleka watoto huku ili kuondoa kero, yaani anaona ni kama kero.
Ni kama kero. Basi hiyo ni kosa ya mzazi. Mtoto anapokosa maadili ni kosa la mzazi, sio kwamba ni kosa amempeleka baby class au boarding school.
Kwa hiyo mtoto hata akirudi kwa nyumba, ni mzazi yeye anamwachia majukumu nani msichana, anaambia dada utaendelea mtoto aoge nini alale. Kwa hiyo mzazi anakuwa hana time ya kukaa na mtoto. Muda wote yuko busy, muda wote yuko na shughuli zake. Kwa hiyo unakuta yule mtoto akikua, hata mtu baki unaweza kumwambia mtoto njoo nikuagize, anakuambia usinisumbue. Mpaka unamwangalia huyu mtoto hana majibu ya
Sasa
Kwa hiyo sasa
hoja
kule kwenye baby class atafundishwa kwamba akiagizwa na mtu mwingine asiende?
Kule hawezi kufundishwa.
Hapana, kwa sababu wale ambao
hawawezi.
Kule hawezi kufundishwa, anayemfundisha ni mzazi.
Kwa hiyo tuseme baby class zinasaidia malezi, lakini zinawalemaza wazazi. Labda tuseme hivyo, wanajisahau wajibu wao.
kwa sababu ngoja nikwambie,
Haisaidii.
Mimi naona inasaidia.
unajua nini, mtoto anapokuwa baby class, anapokuwa kule shule hawezi yule nani mhudumu kama ni mwalimu yule hawezi akamtreat mtoto kama vile mama yake.
Kama mzazi yuko busy anataka kufanya kazi, mimi naona inasaidia.
Mtoto hata akikosea, yani unajua kuna wengine hawezi kumchapa, atamwambia usifanye hivi mara moja, na mtoto siku zote huwa hasikii mara moja, umeelewa? Lakini mzazi kama mzazi akimwambia mwanangu usifanye hivi kwa sababu ya moja mbili tatu, ana uwezo wa kumchapa na mtoto akasikia.
Kuna kuwa na zile report at the end of the month kwamba mtoto wako ana tabia hii na hii, au saa nyingine mtoto mtukutu anamuita mzazi shuleni, wanamuonya mbele ya mzazi, mzazi wake anamchapa.
Lakini
Mimi nimefanya kazi shuleni kuanzia hawa chekechea, wanamuita mzazi, wanamuelezea tabia za mwanae, mzazi anamchapa mtoto wake mbele ya ofisi na anasema mwanangu akikosea naomba mumchape fimbo kadhaa.
Madam Mwana, mimi nina mtoto. Sasa nilikuwa nimewaza hivyo kwa sababu unakuta labda mimi ni mama ambaye nina majukumu mengine ya kiofisi. Na nina majukumu mengine ya kiofisi maanake yanayonifanya kutokuweza kumkea vizuri mwanangu labda kwa majira labda ile ya asubuhi au asubuhi mpaka jioni, na nikaa nimewaza nimpeleke kule. Kwa hiyo una
Hasa jike simba, kama huwezi hivyo malezi, umezaa nini? Suzae upumzike, uache kazi, useme hii kazi naiacha, sasa nalea mtoto. Sasa ni unalea mtoto unaenda
Sasa mtoto atalelewaje?
Ya na complain mtoto akipewa malezi aridhike na yale anayopewa, si ndio?
Huyo mtoto atalelewaje bila pesa? Subiri.
Maanake
Huyo mtoto analelewaje ni bila kutafuta pesa?
mlee mtoto.
hautimizi wajibu wako kama mzazi, so
We mlee mtoto wajibu
Wewe tena.
usicomplain.
wako, sio
Ya usicomplain na maadili yale anapewa. Simesema mimi nimekataa kwamba maadili anapewa, kwa hiyo usikatae kama anapewa maadili mabaya au mazuri.
Kwa hiyo mtoto ukishazaa mtoto wewe kazi yako lea huyu mtoto mpaka atakapofikisha umri wa miaka maybe 6, hiyo miaka 6 aanze shule.
Inaonekana huwajibiki kwa mwanao.
Alafu sasa kwenda kumpeleka mtoto boarding, mpeleke akishafikia age ya kwenda high school ndo aingie hata boarding.
Lakini huoni kama hiyo ni, yani hiyo ni hali kama ya kisasa ambayo unafikiri wale waliobuni hicho kitu wao walikuwa
Lakini sio ya kisasa.
Sasa unajua ni
hawakufikiria hicho kitu? Si
Si
Jikesimba,
walikifikiria?
wamebuni kwa wazazi kama
Ne?
usasa ndo
Wewe wazazi
nyie.
unatuharibu kwa sasa, umeelewa?
wako kama sasa hivi.
Usasa ndo unatuharibu kwa sababu ukitaka kila kitu ufanye kisasa kisasa, unasahau maadili mazuri. Wewe kama mzazi, jitahidi ratiba zako wewe.
Pangilia upate muda na mtoto wako. Usiseme niko busy kazini.
Kwani mtoto anahitaji vitu vipi vya muhimu yani ambavyo kule anaweza akavikosa afu mimi naweza
Wewe ni mzazi, yule ni mwalimu, si mzazi wake. Umeelewa? Kwa hiyo kuna vitu hawezi akamfanyia. Ndio maana unashauriwa mtoto anaporudi hata kama ni usiku ni lini, mchunguze mwanao, kwa sababu sasa hivi vitu vingi vinaendelea.
Hana uchungu.
Sasa mimi nahisi mnaenda tofauti. Kama ni malezi, malezi anapewa. Anavo maadili saa nyingine ni mtu tu na damu za ukoo zinamfuata mtoto anakosa maadili sometimes.
Hapana, we kama we sahihi.
Sio kwamba ni malezi mabovu ya baby class.
Unajua kama binti sahihi, labda wewe una maadili mabovu. Labda maadili mabovu wewe ni kutokana na wazazi wako walivyokulea. Ama ulivyolelewa huko shuleni, ulipelekwa ukiwa mdogo, ukapelekwa shule hivyo.
Na mfano tena subiri, na tena mfano kama ukimpeleka mfano kama ni boarding au labda ndio sio ndio boarding anaokaa wiki moja si pia ni boarding.
Mimi siamini, siamini.
Sasa kama ni boarding nyumbani nyewe maisha yenu yenyewe ndio mnayajua. Ina maana huoni kama mtoto unamuepushia kuna mambo matukio mengine hapa na pale ya pale nyumbani anakuwa kule wanakula
Na chakula pia, mtoto anakuwa hali vizuri.
Si
hali vizuri. Kwa nini wakati kule wanalipia,
Hapana.
unalipia na iko kwenye karatasi ukiwa
kule unalipia kila kitu package
Wewe
unatoa ada
zao?
unapokea mtoto vizuri.
Unasikia kule shule wanakula chakula kwa kuchagua.
imeorodheshwa.
Wewe unajua mtoto wako anatumia chakula fulani, mtoto wangu nikimpikia kitu fulani anapenda, anakula vizuri, lakini shule anakula kinachopikwa, sio
Hapana, ukielezea
Yeah.
anachokipenda.
Hamna bwana, hamna bwana.
pale kwamba mtoto wangu ana allergy labda na cabbage hawezi kupewa.
Mtoto mdogo, kwa mtoto mdogo si unaelezea package yake ya chakula.
Unaelezea kabisa, anywi maziwa unaelezea.
Hawawezi pikia eti watoto 1000 wakapikia kila mmoja chakula chake.
Na baby class hawapokei
Hao watoto 1000.
Hakuna.
watoto zaidi ya 20.
Ni chakula kinapikwa kimoja, wali maharage, maharage kama mchuzi mchuzi,
We ji, hao watoto 1000.
Nasikia
Labda hiyo ni boarding ya watu
maharage maharage na mchuzi.
We ji.
wameshaenda labda miaka 7, miaka mingapi.
Hicho sasa hicho kitoto sasa baby cat ni kijiji cha watoto 1000.
No, baby class watoto zaidi ya 20 sidhani.
Unakuta unani maharage yale kama maji zinawekwa hivi.
Watoto wakiwa 1000 wafanyakazi wanakuwa ngapi? Hebu subiri kwanza, subiri kwanza ji.
alafu kuna watu wengine wanapeleka mtoto ana mwaka mmoja, imagine yule pale anatakiwa asimamiwe katika kula. Pale kuna watoto zaidi ya 20 wana mwaka mmoja mmoja, kuna wahudumu watano, wahudumu 10, wanawezaje kuwamudu?
Na wote wanasubiria wahudumu.
Wanawasimamia kwa sababu ni wajibu wao.
Hawawezi.
Mtoto lazima ale, asipokula lazima utamkuta mtoto analia.
No, hawawezi.
Lazima utacomplain na wenyewe hawako tayari kucomplain, shule yao ifungwe.
Yani all in all, turudi tuseme okay, hilo ndo swali sasa.
Sasa nini kifanyike?
Tukubali maadili, tunaharibu watoto wetu pale, ila ushauri, hatuwashauri kwamba msiwapeleke, umeelewa? Ndio maana hata nini tunaambiwa sigara ni hatari kwa binadamu, lakini watu wanatumia, umeelewa? Pombe isinywe kati ya nini chini ya miaka 18, lakini ni hatari, umeelewa? So mpeleke mwanao, ila kuwa makini, mfuatilie mtoto wako, usibezi sana, asije akapoteza yale maadili yenu akafuata kama walivyosema mambo ya kisasa.
Na kwa kuongezea hapo pia mimi nasema kama mzazi umeamua kumpeleka mtoto baby class, usisahau wajibu wako kama mzazi.
Yeah.
Yes, kwa sababu kuna siku za weekend, kuna Jumamosi na Jumapili. Huwezi ukaniambia wewe unafanya kazi kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu, uko busy tu Jumatatu mpaka Jumatatu. Unapopeleka mtoto baby class usisahau wajibu wako kama mzazi. Maana tunasingizia tu wanakosa maadili kwa sababu baby class, hapana. Wanakosa maadili kwa sababu wewe uko busy na vitu vyako na unamsahau kumpa mtoto maadili yanayotakiwa.
Sawa, kabla sijamruhusu G hapo kumalizia, naomba nichukue tu fursa kwa wewe unayeendelea kututazama CMB Bright TV na kuendelea kufuatilia kabisa kipindi chetu pendwa cha Jinsi na Jinsia. Kumbuka tu wewe unayetufuatilia, mada yetu ya leo inasema kwamba unadhani kwamba kumpeleka mtoto baby class ndio sababu ya kumfanya mtoto kuharibika kimaadili? Wewe mtazamaji unayenitazama na kunifuatilia katika kipindi hiki, naamini na wewe pia una lako la kushare. Unaweza ukatuma maoni yako kupitia akaunti zetu za kijamii Facebook, Twitter and Instagram. Pia usisahau kusubscribe kuendelea kutazama vipindi vyetu vinavyoendelea. Madam Chi, unafikiri sasa mtazamaji unamshauri nini?
Mi ninachowashauri, wewe kama mzazi umeamua kuzaa, basi lea mtoto wako. Lea mtoto. Habari za kupeleka sijui mtoto kumpeleka huko boarding ya kazi gani? We lea huyo mtoto amalize primary, akishafika age ya kwenda high school ndo mpeleke huko boarding. Lakini akiwa mdogo we lea.
Wewe haujawahi kuwaza, subiri, unajua ukisema hivyo, subiri kwanza, unajua ukisema hivyo watu wasipeleke kule, unazuia watu, unajua kule wanakopeleka.
Ngoja, listen, tulia. Tulia. Wanaopeleka huko, wamama wanaopeleka watoto wao huko ni wamama wenye mambo mengi. Unakuta ni mama ambaye amezaa lakini bado ana mambo mengi.
Kwa hiyo kama ana mambo mengi anaamua naenda kumtelekeza mtoto huko shule, mimi naendelea na mambo yangu.
Mm. Mm.
Lakini wewe mzazi umeamua kuzaa, lea huyo mtoto. Hata kazi acha, wewe lea mtoto. Baba hapo ndo
Ya, alafu nimeona kuna trendi wanawake wengi siku hizi akiamua kuolewa, akibeba mimba anaacha kazi. Nimeona wamama wengi walikuwa wajasiriamali wa nyumbani eh.
Mm. Ni kweli.
kwa sababu alee mtoto.
Anafungua duka nje ya nyumba ili alee watoto wake. Yes, nimeona hiyo inakuja kwa kasi sana.
Kama ulikuwa umeajiriwa zile nani kipindi umeajiriwa zile pesa unapata, achana na hiyo kazi, fungua biashara yako, mtaji,
Mm.
Ya, nimeona sana.
duka yako ama chochote, kaa ili unakuwa una time nyingi ya kuwa na mtoto wako, kwa sababu muda wote uko na yeye.
Mm.
Lakini ukisema umeajiriwa unakuwa unaondoka asubuhi morning, unarudi jioni.
Mm.
Alafu ukirudi jioni mtoto amenyonya maybe hata mara moja tu,
Na alafu pia nafikiri ni rahisi ukikaa naye ni rahisi mtoto kumjua tabia yake kuliko anavyoweza kulelewa na mtu mwingine.
ndio unakuta sasa unakuta mzazi hamjui tabia, anamwacha maybe na watoto wasichana wa kazi, hajui kitu anachofanyiwa.
Mm.
So ndio maana unakuta anaamua kupeleka huko shule ili akasema acha akapoteze time huko, lakini kule kumbe anaenda kuharibika.
Mm.
Wewe hautakuja kuona nani ameharibika kwa sasa akiwa mdogo, utakuja kuona baadaye amekuwa mkubwa. Kwa hiyo ukiamua kuzaa, tulia.
Hivi mtoto anaharibika, anaanza kuharibika mpaka akiwa mkubwa.
Akishaanza kubalehe, akishaanza
Hata miaka 3 tu unaona tu
Kwa sababu unajua
kubalehe,
ukorofi, utukutu kwa sababu
tabia ya mtoto inaenda kila siku inakuwa inaenda, kwa sababu kila siku inakuwa ina noti vitu vipi.
sio hivyo, akishafikia
Na tukumbuke mtoto anapokuwa mdogo ndio mwepesi wa kushika kitu.
Ni mwepesi wa kushika na
lakini
lakini anaanza
kukariri.
haimaanishi kwamba ametoa, haimaanishi kwamba maadili yamevunjika toka kule.
kuonyesha tabia mbovu.
Hapana, huenda hata akirudi nyumbani wewe mwenyewe humfuatilii, huenda udokozi kauanzia nyumbani.
Bichi sio ukagi na watoto, hujai kuona unakuta watoto umekaa zako maybe ndani, hawajui kama uko ndani, anaambia mwenzie, anaambia mtoto mwenzie, twende twende tukacheze mchezo kimama. Sasa unajiuliza watoto mchezo gani hao wanacheza?
Sijakataa, lakini
Kumbe unakuta watoto wadogo wanaenda kufanya mapenzi
nachokataa ni kwamba hiyo sio kwamba ni kwa vile anakaa baby class, no, na sio kwamba kavunjika kimaadili.
kule, wanafundishwa, sio
Hawafundishwi michezo ya kibaba mama,
Hawafundishwi bwana.
wafundishwa, wanaona kule
wanafundishwa
Wanaona wapi?
pia mtaani kwao wanaona.
Hawafundishi but wanaiga vile vitu,
Kwani wako kule mpaka weekend?
wanaiga.
umeelewa?
No, mi nakataa.
Wanaiga.
Pia mtaani kuna watoto wenzao wao wanacheza nao siku za weekend, huenda wanayatoa pale, sio lazima kutoa boarding school au baby class. Hamuoni sasa hivi watoto wengi wanaoharibika wameharibiwa na ndugu, wajomba, nini.
Yaani mimi nasemea hivi. Mimi nasemea hivi yaani nasemea hivi.
Wewe mtoto wako kama mzazi, mtoto usipende kumwacha mtoto acheze na watoto wengine ukamwacha masaa mengi.
Mm.
Mtoto time yote kuwa na mtoto, kaa naye ndani.
Ah.
Akitaka kucheza mwachie hata masaa haya lisali moja, 1 hour, mwache acheze na wenzie nje kidogo.
Mm.
Akimaliza unaambia njoo, aoge akae hapo ndani.
Mimi hilo nakubali.
Hivyo lakini
Ambacho sikubali ni
Mm.
ngoja mimi ninachosemea.
kwamba mnavyosema kwamba anakosa maadili akienda boarding au baby class.
Sasa kule anakutana na wenzake.
Madam Beatrice, tumesemaje inachangia kwa namna moja ama nyingine.
No.
Kwa sababu kule anakutana na watoto wengi, wale watoto kila mtoto ana tabia yake.
Ehe.
Lakini wewe mzazi, huyo mtoto akikaa ndani, unakaa naye masaa yote, hakuna kwenda kucheza. Ukicheza cheza wana hapo nje.
Unajua baby class, mtoto wako anaweza akaharibiwa tu na mtoto wa jirani next door kabisa, nawaambia.
Hakuna. Ni wewe mwenyewe kama mzazi, ni wewe mwenyewe kama mzazi.
Basi ni uzembe wa wazazi, ndio maana watoto wanakosa maadili.
Yaani unajua issue ni ipi? Issue ni hii hapa. Yaani issue ni kwamba kwa sababu mtoto anapoenda kule shuleni, wewe unakuwa hauna muda wa kuwa naye karibu. Nafikiri pointi ni kwamba unatakiwa tu mzazi kuwa karibu na mwanao, kwa sababu ni lazima pia ujue maendeleo ya mtoto wako kitabia, kiafya, unaona?
Eh. Yeah. Mhm. Mm.
Sasa mfano kama wewe hujui, ukimwona kila siku unaona labda umetoka kazini, umerudi umekuta amelala, umekuta anacheza tu vizuri, ufuatilii, kumbe tayari ana vitabia vingine vidogo vidogo. Sasa nasi tunamuona ni mtoto, kumbe unakuta tayari ameshakuwa na vitabia.
Ndio maana unaambiwa uwe na time yote kaa na mtoto wako.
Sasa alafu mimi ya kusema kwamba eti unampa lisali moja la kucheza, mimi nakataa. Kwa nini?
Unamwacha acheze na wenzio wa nini nje? Akae ndani.
Lazima acheze na wenzake, kwa sababu katika kucheza, sikiliza, mtoto anatakiwa kupata muda wa
Hakuna. Hakuna.
Madam
kucheza.
Mfungie ndani acheze
Yeah.
G, unajua ukimfungia mtoto ndani sana pia
ndani.
Unamfungia sasa,
unamharibu.
Acheze, sio namharibu,
unamharibu.
Unamharibu pia.
namjenga.
Na saa nyingine michezo inamkuza, unajua, inamfanya awe creative.
Michezo haimkuzi, anakutana na watu humkuzi,
Mfano kuchezea mchanga, akawa anajenga nyumba, anatengeneza watu, anakuwa creative.
Je, hujawahi kuona mtoto, yani mtoto ukimwangalia, si yule aliyozoea kufungiwa, muda wote unaweza ukamkuta tu yuko hivi, kwa sababu kwanza amezoea kuwa mwenyewe.
Akili haichanganui
sio
Sikiliza
mambo.
haichanganui, anakuwa ni mtoto mzuri sana.
nikwambie G, mimi ni shahidi. G, sikiliza.
Mm-mm.
No, sikiliza mimi nikwambie hayo maisha mimi binafsi niliyapitia. Lakini nilikuja kuona kumbe kuna namna waliniharibu. Jamani, wanisamee kama wananifuatilia hapa. Sisi tulilelewa yani kwamba baba yetu alikuwa hataki akute mtoto yupo nje. Huyo ni baba, sio mama.
Yaani hataki mtoto wake amkute nje amechangamana na mtu yote, manake ukitoka shule wewe ni ndani. Sasa utapata muda saa ngapi wa kurefresh na wenzio? Maanake hata ukiwa na wenzako kule shuleni utakuwa unajitenga, yaani utakuwa na ile hali ya kujitenga tenga, unaogopa wenzio.
Kujitenga inajenga mtoto,
Mwache acheze na wenzake.
Hapana.
inamuondoa kwenye vitendo viovu.
Hapana, inaondoa uchangamfu.
Kwanza inamtoa kwenye kujiamini, unasikia?
Hakuna.
Hata kujiamini, ile hali ya kujiamini inaondoka akiwa na wenzake.
Unakuta mtu unamtaja leo morning speech atatoa Jivan, anaanza kutetemeka, analia, hawezi hata toa morning speech mbele ya wenzie.
Hajazoea, haelewi. Kwanza akiona wenzake anaogopa.
Yeah.
Kwa nini usinanili?
Inachotakiwa mpangie mtoto wako ratiba.
Yeah.
Utacheza masaa kadhaa, ukitoka pale utakoga, utalala lisali moja, ukimaliza fanya homework hivi.
Ikibidi hata kengele weka. Anajua kengele yake ya chai, kengele ya kunywa maziwa, kengele ya kucheza, kengele ya kuenda ni kuoga.
Hiyo nyumba ya kengele.
Mpangie ratiba inayoeleweka, lazima
Na unakuta watoto wa siku
Ndio.
maadili yafanye kazi.
hizi anakuta ametulia, anawekewa katuni kwenye simu. Chukua, ana simu yake kabisa, anapewa katuni.
Na anapewa tablet.
Unamnunulia.
Hivyo ndo malezi ya sahihi.
Ndo malezi ya kidigitali.
Tuachane na malezi ya sisi tuliolelewa.
Sisi na viboko siku hizi watoto hata hawachapwi.
Lakini sasa hivi unaona kama sasa hivi ndo anaendelea kuharibu kabisa watoto. Unaona haya malezi ya kisasa sasa hivi ndo anaendelea tu pia kuharibu watoto. Mimi kuna sehemu fulani nilienda. Hiyo sehemu ni sehemu fulani hivi, yani ya watu kidogo hivyo.
Watu high class.
Yaani mtoto ni mdogo mdogo, hawezi hata kuongea, lakini simu anaweza kufungua password, anaweza kutafuta sehemu ya picha, anaweza kutafuta sehemu ambako movie zimejificha. Wewe mtu mzima ukishika ile simu huwezi.
Sasa nikuulize swali, hiyo kajifunza baby class au kafundishwa nyumbani? Kwa sababu hiyo ni password ya mama yake.
Hiyo ni mazoea ya, ni mazoea ya pale jinsi ulivyomlea wewe mzazi, yeah.
Maana yake ni mzazi au sio? Unaona eh?
Na saa hii ndo ulimwengu
Kwa hiyo sio baby class, kaingia maadili
Sio baby class
umebadilika.
anavunjika akiwa na wazazi wake.
tena hiyo. Yeah, akiwa na wazazi wake.
Yes, asante.
Hapana. Saa hii hata wewe mtoto wako lazima umnunulie tablet, umwekee katuni.
Twakupa ushuhuda.
Ah, sio vibaya.
Saa hii tunaenda.
Wewe umeangalia katuni kwa darasa la ngapi?
Mimi sisi enzi zetu tumezaliwa sisi ni viboko.
Una maadili hauna?
Maadili tunazo, maadili kidogo tu.
Na uliangalia katuni kwa na umri gani?
Anayo kidogo. Sasa amesema ukweli, ana madili kidogo.
Hajui hata katuni.
Katuni yenyewe sijui hatujui kwa, lakini watoto sasa hivi ambao wanapewa maadili wanaangalia katuni ni watoto ambao wakikua wanakuwa tofauti na sisi. Akili zao zinakuwa zinaenda vizuri, zinashika vizuri.
Hapana. Tuseme tu wazazi wa sasa hivi wamejisahau katika maadili. Sio baby class, sio boarding school, hapana.
Yeah, ni kweli.
Wazazi pia wamejisahau kuwajengea watoto wao na kuwakuza kwenye maadili yanayotakiwa.
Sawa, we mama ambaye unaendelea kutufuatilia na kututazama sasa hivi, nafikiri umesikia kabisa jinsi timu ambavyo imeweza kudadavua kwa ukubwa na upana wake. Nafikiri imeonekana pia kwamba kuna madhara, lakini pia ipo faida. Hatusemi kwamba usiweze kumpeleka mtoto wako baby class, lakini tunamaanisha ndani ya pointi kwamba uwe karibu na mtoto wako, uwe ni utengeneze ukaribu na mtoto wako, kwa sababu kule unakompeleka baby class hakuna mtu anayemjua kiundani mwanao, si ni sawa? Manake wewe ndio unayetakiwa kumjua kwa ukaribu zaidi mwanao. Kwa hiyo hata kama tutawapeleka kule, lakini pia tutenge muda wa ziada kwa ajili ya familia zetu.
Yes.
Ni kweli una majukumu ya kazi, ni kweli una majukumu mengine mengi mengi yanakao kufanya wakati mwingine kushindwa kuwa na mwanao, lakini asikufanye mpaka ukajisahau, kwa sababu watoto ni wa kwetu, wakiharibika pia unakuwa ni mzigo kwa nani?
Kwa mzazi.
Kwa mzazi.
Kwa hiyo nafikiri utakuwa umeelewa kabisa na umejifunza vingi.
Katika
Shukrani zangu za dhati kwa wewe ambaye ulikuwa umeendelea kutufuatilia tangu mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki, na shukrani zangu za dhati zimuendelee kabisa Director Panzi ambaye alikuwa anatufanya tuonekane vizuri mwanzo mpaka sasa tunapoelekea kuhitimisha. Nafikiri timu nzima kuna la kusema.
Hatuna wazazi tu mkuwe makini na watoto.
Yeah, tutimize wajibu wetu kwa watoto.
Wamama pia, yeah, wamama pia tukae vizuri na watoto wetu, maana mama sasa, mama ndio kila kitu, sio baba. Japokuwa wote wana majukumu yao.
Hata baba ana wajibu wake.
Yes, wote wana majukumu yao. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, send off, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari +255718023 191 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.